Karibu sana popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, ukiwa unaungana nami hivi sasa. Ni dakika 90 zimekamilika kwa maana ya mchezo uliokuwa unapigwa saa 1 za usiku mpaka pale ambako ilipotimia saa 3 kasoro hivi ambako imemalizika kwa dakika 90. Simba dhidi ya Polisi Tanzania, vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 9, ambao wanaofuatia ni Young Africans. Hivi sasa wanaofuatia ni Simba katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 7 mara baada ya kucheza michezo mitatu. Moja ya kwanza walitoka sare ama unaweza kusema suluhu dhidi yao na Biashara United, uliofuata walishinda goli moja kama ambalo wamefanikiwa kulishinda dhidi yao na Polisi Tanzania walicheza dhidi ya Dodoma wakiwa ugenini. Huu ni mchezo wa kwanza kwa Simba kukipiga kunako dimba la Benjamin Mkapa, na kwa kiasi kikubwa pia wakipata matokeo ya jasho na damu. Dakika 90 zikikaribia kumalizika bila ya bao, ilitokea tukio la mchezaji wa Polisi Tanzania ambaye alimchezea vibaya Bernard Morrison ambaye alikuwa akiumiliki mpira kuelekea kwenye goli la Polisi Tanzania, ndipo mwamuzi alipoamua tuta na kukabidhiwa kwa Rally Bwalya ambaye aliweka kwenye miguu na kunyosha kuhakikisha kwamba Simba anaibeba mabegani katika dakika ambazo zilikuwa zimesalia. Kila shabiki aliyekuwa anashuhudia wakati anatazama mpira, wengi wao walikuwa na mashaka juu ya nani ataupiga. Mwisho wa siku John Raphael Bocco aliuacha na kupiga Rally Bwalya ambaye aliuweka kimiani mbele ya Metacha Mnata ambaye pia si miongoni mwa watu wa masiara kwenye penalti, amekuwa akifanikiwa kuweza kuzichukua kwa mara kadhaa, lakini kwa mara hii imekuwa tofauti kidogo kwa guu la kushoto la Rally Bwalya na kuweka kimiani. Simba wanafanikiwa kupata alama tatu, unaweza ukasema ni alama tatu kwanza. Bonge moja la mechi ilikuwa ni kati ya nidhamu ya kushambulia dhidi ya nidhamu ya kulinda. Kwa upande wa Simba walikuwa wakishambulia kwa nidhamu, lakini upande wa Polisi Tanzania wenyewe wakikaba makuzuia kwa nidhamu. Kosa moja tu la Juma Ramadhan likaleta utofauti wa mechi ya Simba, akapata alama tatu muhimu. Kila kitu kwa Malale 50 kilikuwa sahihi kwa upande wa mbinu, nidhamu kubwa ya ukabaji wakati ambao hawana mpira walihakikisha kwamba wanakuwa na wachezaji watano katika kuzuia Simba isipate mianya ya kutengeneza nafasi. Nilisema katika moja kati ya chambuzi zangu hapo awali wakati nazungumza taarifa hizi kuhusiana kama Polisi wakifanikiwa kuidhibiti Simba katika kipindi cha kwanza kwa kutangulia au kuwa mzani sawa magoli, wanaweza kujiweka katika mazingira mazuri ya kuondoka na alama kwenye mchezo, lakini bado kidogo tu iwe hivyo. Simba walisha paniki kipindi cha pili, wakawa wanashambulia kwa kuacha mashimo nyuma yao mara kwa mara. Bado Simba hajaingia kwenye barabara yake ya ushindi, na leo pia na maana ukubwa wao kwa maana kile ambacho kwa kimeonekana katika msimu uliopita. Rally Bwalya na Sadio Kanouté binafsi hawa walinivutia zaidi. Rally Bwalya katika role ya Cam aliweza pia kucontrol team katika kiwanja. Sadio Kanouté ni bonge moja la box to box midfielder, yule jamaa anaujua sana. Kanouté anafanya vitu vya msingi tu, kama utahitaji kuiburudisha si mchezo sahihi kwa macho, lakini kwa namna ambavyo waliwajibika ndani ya kiwanja ni mtu sahihi na mtu ambaye ni wa maana sana katika kwa mwalimu, kwa maana ya Thierry Hitimana ambaye kwa kiasi kikubwa alimpanga na kumwanzisha mwanzo mwisho. Kama walimuona hafai kwa dakika zile, lakini mwisho wa siku ndiye mchezaji aliyekuwa akicontrol team kwa muda wote. Lakini kipindi cha pili nafikiri Simba walicheza vizuri zaidi. Kila ukifika goli la Simba linatokea wapi ama ukilifikiria linatokea wapi upati jibu sahihi angalau kipindi cha pili. Lakini cha kwanza wapo slow sana, wachezaji wanakaa na mpira muda mrefu bila sababu ya msingi. Muda mwingine wanakosa majibu wakiwa na mpira, nini wafanye? Movement zipo chache mbele, lakini hakuna anakimbia nyuma ya movement, zipo chache. Lakini ukiangalia kikubwa ambacho kilikuwa kinafanyika, kiungo ulinzi ya Polisi Tanzania walikuwa wanafanya ile running ama runners behind, kila mchezaji anatafuta mpira apewe mguuni, rahisi kuzuia dhidi yao. Simba wametumia mfumo wa 4-2-3-1, viungo wawili wa katikati Nyoni pamoja na Kanouté, kabla ya kupiga pasi mbele au pasi aina yoyote watakaa na mpira muda mrefu. Maana yake wanaruhusu viungo wa Polisi wawe katika shape nzuri ya uzuiaji. Wakati huo huo unatarajia Bwalya atakuwa anaombea mpira nyuma ya viungo wawili wakati kwa maana ya Polisi Tanzania naye anatafuta mpira. Kwa hiyo inakuwa ni viungo wote watatu wa Simba, Kanouté, Nyoni pamoja na Bwalya wako mbele ya mstari wa kiungo wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo distance kutoka safu yao ya kiungo ya ushambuliaji ni kubwa sana kwa kiasi kwamba Yondan na Makapu wanamkabili vizuri sana mshambuliaji mmoja wa Simba ambaye hana msaada wa karibu yake. Polisi Tanzania hawakuamini kama wanaweza kuwafunga Simba walipokuwa wanafanikiwa kuvuka katika uwanja na kufika katika mita 30 za mwisho. Utulivu ulipotea licha ya ujasiri wao wa kusukuma idadi nzuri sana ya wachezaji mbele, mawinga wote wawili, washambuliaji wawili wa katikati, huku mmoja kati yao Tariq Saif.
Pamoja na Okoi akisogea kusaidia pasi ya ziada alipofika katika eneo la mwisho. Lakini Polisi Tanzania wamepoteza mechi kwa sababu Malala ya 50 inawezekana hakuona mapema kama beki wake wa kushoto upepo tayari ulishakata. Dakika ya 70 alikuwa anachelewa kufanya ulinzi akishambulia nyuma yake, kasi inamshinda. Kabla ya hapo back 3 yote ya Polisi Tanzania ilizuia vizuri sana, walijibu walichoulizwa, hawakuulizwa maswali magumu sana, lakini sio shida yao. Hivyo unaweza ukasema hawa Polisi bila majeraha nafikiri wanaweza kuokota alama za kutosha msimu huu, tofauti na msimu mingine iliyopita. Ama ukiangalia kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza, ni moja kati ya shepu nzuri sana kwenye kuzuia, lakini ni timu ambayo inaonyesha pia inaweza ikashinda kwa top scorer kwao, kwa maana ya Mayanga ambaye anaonekana kuwa vizuri zaidi, lakini Onyango bado hayuko sawa sana. Ukimtazama kama umemwangalia vizuri, sio yule Onyango ambaye alikuwa kwenye msimu uliopita ama alimaliza msimu uliopita katika kiwango bora kabisa na kuingia kwenye moja ya mabeki washindani sana wa ligi kuu Tanzania bara, sasa hivi ikiitwa NBC Premier League. Mwamuzi msaidizi kaona ile offside dhidi ya Kagere, pongezi kwake, tight sana ilikuwa ile, lakini mwisho wa siku amefanikiwa kuweza kuiona. Unaweza ukasema ilikuwa katika nyakati ambazo unaweza ukaliita kati kutokana na namna ambavyo Kagere aliiweka kimiani bonge moja la bao, lakini ndio hivyo, ilikuwa offside. Penalti ambayo inawapa Simba ushindi, unaweza ukasema ndio ilistahili kutokea, kwa maana hakukuwa na namna nyingine ya Simba wala Polisi kupata matokeo. Matokeo muhimu sana kwa Simba katika mchezo ambao ulikuwa au ulipaswa wapate alama tatu ili kurejesha hali ya kujiamini kwa wachezaji na benchi la ufundi mara baada ya kutolewa kwa klabu bingwa barani Afrika. Hongera sana kwa Polisi Tanzania kwa kutuonyesha mchezo mzuri. Kuna wakati ambao nilikuwa naangalia alafu nasema kama kila timu ya daraja la kati itacheza mfano wa Polisi Tanzania, basi msimu huu tunaweza kuwa na ligi yenye ushindani mkubwa sana. Mpira wa miguu ni mchezo wa matokeo na ndio ambacho kimeweza kutokea. Sababu ambayo ameifanya Thierry Hitimana, unaweza ukaniambia lolote kwenye maoni yako. Je, unafikiri kuna kocha mle ama wazungu wamo? Unaweza ukaeleza mapema zaidi kwa sababu ndio siku moja mara baada ya kufukuzwa ama kufurushwa kwa kocha Ridi Gomes da Rosa ambaye kwa kiasi kikubwa pia ameweza kuondokana ama kuweza kuondokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa Simba, ikiwa ni pamoja na matokeo kukosa matokeo mazuri katika mchezo. Lakini mwisho wa siku pia unaweza ukatazamia kwa kiasi kikubwa mchezo uliokuwa unachezwa na Simba, ukanieleza moja kwa moja ni kipi ambacho umeweza kukishuhudia, na kwa kiasi kikubwa pia natazama na kuangalia baadhi ya mashabiki wengi wakieleza hali halisi ya kile ambacho kimechukua nafasi dakika nyingi kweli kweli ambazo zilikuwa unaangalia na kuona kabisa Simba hawana njia yoyote inayoashiria kwamba wanaweza kupata goli licha ya kuanzisha Kibu Dennis pamoja na mwenzake Meddie Kagere. Nadhani nafasi ya kuingia kwa Bernard Morrison kuna kitu kiliongezeka kwenye mchezo, lakini pia Mzamiru Yassin Selembe huyu ni moja kati ya wachezaji ambaye alifanya kazi kubwa sana, kiwango bora, mchezo mzuri, na hivyo niseme hongera kwa timu zote mbili kiwango kilichoonyesha. Hongera pia kwa Simba kwa alama 3, hivi sasa wana alama 7. Mchezo unaofuata ni dhidi yao na Coastal Union kutoka pale Mkwakwani Tanga. Itakuwa ni mchezo ama utakuwa ni mchezo wa aina gani siku ya tarehe 30, wakati Young Africans wenyewe watakuwa nakipiga na Azam katika mchezo huu ambao ni dabi nyingine ya Dar es Salaam, na kwa kiasi kikubwa ikisubiriwa na kuweza kuona itakuwaje. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungana nami tena wakati mwingine, hakikisha kwamba una subscribe na kuweza kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo, hakikisha unakuwa nasi katika taarifa zetu mbalimbali. Adios amigo.